Gazeti la Nipashe Salma limeandika mtoto mdogo alivyopoteza jicho baada ya kupigwa jiwe.
Ai.
Ndoto za mtoto wa darasa la kwanza mwenye umri wa miaka 7 zimekoma ghafla baada ya kupigwa jiwe hadi kupoteza uwezo wa kuona jicho moja, tukio ambalo lilitokea Septemba 4 mwaka huu katika mtaa wa Muwale Tandika, Temeke hapa Dar es Salaam.
Du. Halo.
Sasa bibi wa mtoto Subira Juma amesema tukio hilo limekumba familia yake kwa mshtuko mkubwa, huku akieleza kwamba mtoto alikuwa akicheza na wenzake majira ya saa 3 asubuhi. Inadaiwa mtoto huyo alipigwa jiwe hilo na mfanyabiashara ambaye ni mmoja wa wasanii wa nyimbo za Injili nchini. Nilipokea taarifa mtoto alipigwa jiwe jichoni na jicho linavuja damu. Nilipofika kwenye tukio nilimkuta akishikilia jicho lake akiwa analia. Tulimpeleka hospitali ya mtaa wa Mabatini, kisha tukapeleka hospitali ya Rufani Temeke na hatimaye Muhimbili kwa matibabu zaidi. Sasa daktari aliyechunguza mtoto Muhimbili alibaini kwamba jicho halifai tena na mtoto alilazwa kwa wiki 2, na baada hapo alipelekwa hospitali ya CCBRT kuendelea na matibabu maalum ya uangalizi wa jicho. Sasa mtoto bado anaona kwa jicho moja tu, hawezi kwenda shuleni na anahitaji uangalizi maalum. Tunataka haki itendeke dhidi ya mtuhumiwa ili mtoto apate matibabu na haki yake. Sasa huyu msanii wa Injili nani?
Ai, si hatari sana.
Maana hajawekwa hapa.
Ah. Yaani mtoto ana miaka,
7. Mtoto ana miaka 7.
kwa hiyo baada ya uchunguzi imeonekana jicho halifai na hakuna uwezekano wa kuja kuona tena.
Jicho halifai tena. Halifai tena. Jicho halifai tena.
Ah.
Jicho halifai tena.
Ngumu kumeza. Na huyu mtoto analelewa na bibi yake, kwa maana kwamba inaonekana wazazi pia hana, sio?
Hapana, baba yupo. Ambia baba hapo, ukijaribu kuangalia baba anajitahidi yupo kwenye kutoa gharama za matibabu.
Na jamaa yule.
Jamaa hajaandika habari zake.